Yesu Kristo milele amina. Lengo ndani yangu bado ni ile ile kwamba wewe unayemfuata Yesu Kristo unamfuataje katika maisha yako? Kwa kusaidiwa neno lake, kwa kulitii neno lake unamfuata Yesu Kristo. Sasa katika kumtii Yesu Kristo, katika kumfuata Yesu Kristo, lazima namna yetu ya kutenda iwe sawa na Yesu Kristo anavyotaka tutende. Nimekuja kwako leo hii, ninataka kutafakarisha na wewe, kutafakarisha juu ya ile Mathayo sura ya 4 aya 10, utamtumikia Mungu peke yake siku zote za maisha yako. Yesu Kristo anapojaribiwa na shetani, na shetani anamjaribu kwa kumwambia mambo yote haya ya ulimwengu unayoyaona, ulimwengu wote ambao niliuteka kwa kumfanya binadamu, kumfanya Adamu anguke katika dhambi, nitakupatia wewe pia endapo utanitii mimi, utafata mamlaka, utafata sheria zangu. Maana na shetani ana sheria zake. Kwake yeye usiue, kwake inakuwa ua. Usizini, zini. Nitakupatia yote haya endapo utanifuata mimi. Lakini Yesu Kristo anamwambia utamtumikia Mungu peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Hii maana yake nini? Kwamba wewe na mimi tunayemfuata Yesu Kristo tunaweza tukajaribiwa katika nyakati fulani fulani kwamba tupo katika hali duni, sawa, tupo katika kutafuta mafanikio, tupo katika kuangalia kama tutatoka kimaisha, tupo katika mambo yote hayo. Lakini hapo shetani anatumia hiyo fursa ya kutufanya tupate mafanikio kwa njia fupi. Sema, mkifanya hivi, mkitaka kupata milioni 800 sasa hivi, kuna benki fulani pale walinzi wake huwa hawakai usiku, wanasinziaga. Nyinyi mnaweza mkaenda mkavunja pale mkaiba na nani hivyo tu. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anasema fanyeni kazi, asiyefanya kazi asile. Kumbe anayefanya kazi atafanikiwa. Kwa Mungu ndivyo anavyosema. Kwa hiyo unamtumikia Mungu peke yake, shetani unamwacha. Japo Mungu mambo yake anaweza akaja kuonekana amechelewa, lakini yanadumu. Na Mungu mambo yake wakati mwingine anaweza kusema "Ai, amechelewa, amechelewa, mbona harakishi?" Kwa Mungu wakati anakupatia zawadi fulani, anakuwa na, yani ni anakupatia vitu kulingana na nguvu yako ya kubeba ilivyo. Mtoto mdogo anapewa pipi ndogo, sawa, kwa sababu yeye akila pipi anasikia raha. Lakini mtu mzima huwezi ukampatia zawadi ya mtoto mdogo. Mtu mzima unaweza ukampatia zawadi ukasema, bwana, nina kabahasha hapa, kabahasha nina kama milioni 1, chukua hii, ni zawadi yangu kwako leo hii. Ni zawadi ambayo inaendana na nguvu zake, ni zawadi ambayo inaendana na mahitaji yake, ni zawadi ambayo kwake inamfaa. Na Mungu ni hivyo hivyo, mahitaji yetu fulani fulani anayatimiza katika maisha yetu kulingana na anavyoona kwamba inatufaa wakati huo. Mimi kwa mfano kama sasa hivi bado ni mwanafunzi, bado nina majukumu ya kusoma. Kwa hiyo Mungu zawadi atakayonipatia, atanipatia muda wa kutosha kusoma. Atanipatia watu ambao watatoka pembeni pembeni, sema Kawa, upo unaendeleaje huko nani? Chukua hiki nani kitakusaidia. Usistaabike wapo shuleni. Fanya hivi kazi. Unaona? Mungu ananipatia zawadi kulingana na muda niliopo na nguvu nilizonazo. Kama ningekuwa mtoto ningepewa pipi ningeridhika. Nisingelilia, bwana naomba hela. Na kama ningekuwa mtu mzima ningepewa vitu vingine tofauti. Kwa hiyo Mungu anakupatia hivyo. Lakini ukienda kwa shetani unaweza ukapata milioni 100 wakati huna uwezo wa kuzitumia na hazikusaidii kwa wakati huo. Lakini ukiwa na Mungu, milioni 100 unaweza ukaipata wakati ambapo inakusaidia. Kwa hiyo utamtumikia Mungu peke yake. Utafata amri za Mungu peke yake. Utafata njia za Mungu peke yake. Hiyo ndo amri, huko ndo kuitikia vishawishi vya shetani, kuitikia majaribu ya shetani kwa kutumia neno la Yesu Kristo. Asante kwa kunisikiliza na tufanye hivyo. Mtumikie Mungu peke yake. Usikubali kuyumbishwa, usikubali kufuata njia za shetani. Naam, huo ndio ujumbe wa leo. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki.